Mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour TLP amewataka viongozi wa dini hususan za Kikristo hapa nchini kuwa na imani na katiba inayopendekezwa na kuondokana na dhana potofu kuhusu kuingizwa kwa mahakama ya kadhi katika katiba hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa TLP ulioanza kwa maandamano yaliyoanzia makao makuu ya chama hicho Kagera na kuishia Sinza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Augustine Lyatonga Mrema amesema Tanzania ni nchi isiyo na dini, hivyo katiba inayopendekezwa ilizingatia hilo kwa maslahi ya dini zote na jamii nzima bila upendeleo.
Tulipokuwa bungeni tuliandika katiba inayopendekezwa, tukazingatia kwamba nchi yetu haina udini, na tuliamua kwa kuandika katiba yenye maslahi kwa jamii. Niliamua kubaki ndani ya bunge na kuandika katiba ile inayopendekezwa. Tulishirikiana mashehe, maimamu, na watu gani, maaskofu waliokuwa kule kwenye bunge na wachungaji wote kwa pamoja tukakubaliana tuwe na katiba inayopendekezwa yenye mambo yenye maslahi ya kijamii.
Aidha, chama hicho kimemtangaza mgombea urais wake katika uchaguzi mkuu ujao ambaye ni Bwana Macmillan Lyimo, ambaye amesema Tanzania inahitaji kiongozi mpambanaji atakayehakikisha suala la mauaji ya albino, ugaidi na vitendo vingine vya kikatili vinatokomea nchini.
Tumekuwa na taifa lenye hali ya umaskini mkubwa katika nchi. Kutokana na umaskini huu, watu wamechanganyikiwa sasa, wanajiingiza kwenye makundi ya ajabu, makundi ya kigaidi, makundi ya kila aina, uporaji, uharibifu wa kila aina, matukio kama ya albino, ya kuua albino na nini, ajali za ajabu, ni kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu watu wanatafuta kupata kura kwa njia za kishirikina.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.